Unapomzungumzia Kamara unashindwa kumalizia maneno mazuri. Sema Musa Kamara Spider. Si unanielewa kaka? Kamara Spider. Sisi ndio tutawafundisha Al Ahli Tripoli kwamba namna gani ya kutumia uwanja wenu wa nyumbani. Na sio mwingine ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi?
Bana, poa sana, poa kabisa ndugu yangu. Kwa majina naitwa Mzee Wanda, shabiki lia wa Simba Sports Club.
Ubaya ubwela upo?
Ubaya kama kawaida mzee wangu, ubaya ubwela umemwagika mpaka unamwagika chini. Tisha sana, ubaya ubwela mpaka chini mzee wangu.
Mechi moja tu kimataifa, mechi mbili kwenye ligi kuu Tanzania bara, mnatamba kama mshatoa ubingwa.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu ukiangalia namna Simba walivyokabili Al Ahli Tripoli na ukiangalia ndugu zetu upande wa pili ambao wanaitwa Ifakara Group, ni kuna utofauti mkubwa sana. Simba Sports Club tumecheza mechi ya Al Ahli Tripoli, tumecheza katika namna ambayo kila mshabiki yoyote wa mpira, sio wa Simba, mshabiki yoyote wa mpira alienjoy kutazama ule mchezo. Si unanielewa? Na ili kuthibitisha hilo, ndio maana baada ya mchezo kumalizika wa Simba Sports Club, mashabiki wa Al Ahli Tripoli walifanya vurugu. Unadhani kwa nini walifanya vurugu ndugu mwandishi? Walifanya vurugu kwa kuwa hawajalizikwa na matokeo ambayo waliyapata katika mechi ile kati ya Simba na Al Ahli Tripoli. Kwa sababu wameshindwa kuyapata yale matokeo ambayo walikusudia, wakaona kabisa kwamba mechi ijayo, mchezo ujao ambao utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa utakuwa ni wa kipekee zaidi, wakiamini kwamba katika huo mchezo hawatopata matokeo yoyote zaidi ya kuambulia kichapo na kipigo cha kufa mtu.
Mziwanda aliimbwa sana, kuna mchezaji ya mshambuliaji anaitwa Mabululu, lakini Che Malone Fondoh aliweza kumfunika kwenye ule mchezo. Kazi ambayo anaifanya Che Malone Fondoh, lakini pia zile kuta za wekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia back four ile. Unaona ni kikosi ambacho pengine Simba msimu huu imeanza kujengwa upya.
Kiukweli kabisa, tusiongee unafiki. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuiona Simba bora kama mwaka huu. Simba ni bora. Ukitaka kujua ubora wa Simba, hata namna ya wachezaji wa miaka yao ambao wachezaji wanaocheza katika mchezo ule. Ukianzia fullback, umeona bwana, Kapombe, Shabalala, ukija kwa yule mtoto Hamza na mwenzake amecheza pale pembeni Che Malone, wote ni vijana bado, damu zao zinachemka mzee wangu. Kwa hiyo kwa ile mchezo lazima tu wale Mabululu bwana Mabululu asingeweza kufua dafu mbele ya vijana kama wale wadogo. Si unanielewa?
Mabululu akafunikwa.
Mabululu kafunikwa. Unapozungumzia kufunikwa, amefunikwa na kafunikika. Kuna kufunikwa na kufunikwa kufunikika. Mabululu amefunikwa kaka. Si unanielewa? Ukicheza, unajua mpira ni mchezo wa umri. Sawa? Ukiwa na miaka mikubwa, na maana umri ukiwa mkubwa zaidi, kuanzia 30 kwenda juu, hata mikataba yako kwenye timu itaka kusajili lazima iwe moja moja miwili. Wanamaanisha nini? Wana maana kwamba ubora wako tayari ushaanza kupotea. Si unanielewa kaka? Hiyo sababu ndo napelekea Simba kusajili wachezaji vijana, na vijana hao ndio wameweza juzi kumdhibiti Mabululu akashindwa kufua dafu mbele ya Simba Sports Club. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba Simba safari hii kupitia wachezaji wao vijana wameweza kuimarisha zaidi, hasa kwenye upande huu safu wa ulinzi, kupelekea so Al Ahli Tripoli kaka, timu yote inayokuja mbele yetu ndani ya msimu huu na msimu ujao lazima washindwe kupitisha goli katika lango letu. Yaani kabisa kaka, sio tambo ndugu yangu.
Una neno na mala.
Nazungumzia uhalisia uliopo. Si unanielewa kaka? Nazungumzia uhalisia uliopo kwamba hakuna striker yoyote katika ligi kuu na nje ya nchi hii ambaye anaweza akafua dafu mbele ya Simba Sports Club. Defender waliokuwa Simba ni wa hali ya juu kaka. Defender wenye ubora. Watu wanakaba wanakaba tena. Watu wanazuia wanazuia tena. Si unanielewa kaka? Watu wanakaba wanakaba tena. Watu wanakaba mpaka vivuli. Mabululu katoka nje uwanja analia. Aamini anachokiona. Mtoto kijana mdogo yule anaitwa Hamza amekaba mpaka Mabululu mwenyewe anajiuliza, wewe unacheza wapi?
Mtoto wa Kitanzania huyo.
Kabisa, ushe kucheza wapi anaulizwa? Mtoto anaulizwa umesha kucheza Barcelona? Ana mimi sijacheza Barcelona, nimecheza Simba Sports Club. Na maana uwezo aliokuwa nao kwenye eneo la kuzuia ni uwezo mkubwa sana kaka. Yaani hiyo inamaanisha msimu huu na msimu ujao hakuna klabu yoyote ambayo inaweza ikasumbua Simba Sports Club.
Kule kwenye upande wa langoni kuna mtu mmoja anaitwa Kamara. Wana Simba hamna pressure. Wana Simba mnasema sasa hivi lango likiwa mikononi mwa Kamara mpo salama 100%.
Ni kweli kabisa. Unapomzungumzia Kamara unashindwa kumalizia maneno mazuri. Sema Musa Kamara Spider. Si unanielewa kaka?
Kamara Spider. Unaposema Musa Kamara Spider ina maana umelimalizia jina lake kwa namna inavyotakiwa. Musa Kamara Spider anapokuwa langoni, labda nikusaidie kitu kimoja. Unajua nini maana ya Spider? Spider ni buibui. Wote tunafahamu sifa za Spider. Spider anapokuwa sehemu anatandaza ule utando wake, inamaanisha haruhusu kinachoingia wala kutoka katika eneo lake husika. Unapomzungumza Musa Kamara ni golikipa ambaye ana sifa sahihi kabisa na Spiderman. Ina maana anapokuwa langoni haruhusu kinachoingia wala kutoka kaka. Kwa hiyo kaka, Musa Kamara ni mojawapo kati ya magolikipa duniani waliokuwa bora kwa nyakati hizi.
Pengine sasa kuna kuwa na zile kulinganisha Kamara na Diarra, mnaweza mkazungumza lugha moja sasa hapa.
Kaka, unazungumzia Kamara, unazungumzia dunia nyingine, unazungumzia Diarra, mchezaji wa kawaida, yaani goalkeeper wa kawaida. Musa Kamara ni miongoni mwa magolikipa bora. Sio, unanielewa kaka? Kumfanisha Kamara na Diarra ni ardhi na mbingu ndugu yangu. Wote tunafahamu kabisa.
Natamba hiyo.
Sina maana kwamba Diarra ni mbovu, hapana, ni golikipa mzuri. Ila kwa level ya Musa Kamara, Spiderman ni kipa ambao wa hali ya juu, ana viwango kaka, viwango vilivyobobea. Yaani ni kipa ambao akikaa langoni huoni kinachoingia wala kutoka kaka. Hebu sema mwenyewe ndugu yangu, kwa kimo ni mrefu. Yaani kipa ambayo yuko full package kaka. Si unanielewa ninachokimaanisha? Kipa ambayo ameimarika kila sehemu. Usinifanishe na Diarra kwa Kamara. Diarra level zake za ardhi na mbingu kaka.
Kwa ni vitu viwili tofauti.
Diarra unamzungumzia hadhi yake ni Ley Matampi. So Musa Kamara Spiderman kaka.
Mziwanda.
Kaka nielewe, Musa Kamara ni Spiderman. Diarra ni Diarra tu. Diarra na Ley Matampi level moja. Musa Kamara ni miongoni mwa magolikipa wakubwa katika nchi na sio nchi na katika nchi zote za Kiafrika. Watu wanalitambua hilo. Sio, unanielewa ndugu yangu?
Kamara huyo.
Kamara Spiderman, usiseme Kamara, unamkosea ndugu yangu.
Kamara Spiderman.
Malizia Kamara Spiderman. Sio, unanielewa kaka? Eh?
Tambo hizo.
So tambo nazungumzia uhalisia. Wenyewe wahenga wanasemaje? Mpe sifa anastahili kupewa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi nani ndugu yangu bwana Mziwanda, nipate wapi ujasiri wa kutompa haki yake bwana Musa Kamara ya kusifiwa kwa kila anachokifanya? Eh? Ndugu yangu, nishindwe kweli kumsifia? Ina maana nabishana na wahenga? Mimi nani? Eh? Mtoto wa juzi nibishana na wahenga waliosema mpe mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kweli nishindwe kumpa haki yake Musa Kamara?
Huwezi bishana naye.
Anastahili kupewa. Nadhani ni wakati ndio utakaamua kwamba kati ya Diarra na Musa Kamara nani the best goalkeeper.
Kagoma ameimbwa sana nje ya uwanja, na azungumzia zile sakata lake kati yenu Simba na wapinzani wenu. Alikichafua sana kule Libya. Unazungumziaje hiki kiwango cha Kagoma? Lakini pia Simba hamna wasiwasi kuendelea kumtumia Kagoma, lakini pia watu wanasema Yanga Afrika wakiona jinsi ambavyo Kagoma ana perform kwenye zile mechi ndivyo ambavyo hasira zinawapanda na wanaendelea kuweza kukaza uzi pale kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta ile haki ambayo wanasema wao walimpata, lakini thamani ya Kagoma ambayo anaonesha kwenye kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia performance na ile thamani ya milioni 30 upande wa pili vinastahili.
Havistahili kabisa. Milioni 30 kwa Kagoma? Hapana ndugu yangu. Laiti kama Kagoma kaka, tungesema ule Kagoma tu tumbadilishe uraia, tutoe Tanzania tutie pale Ivory Coast, angelipa milioni 30 kaka. Eh?
Wamedhulumu.
Wamemdhulumu, ni kuto kuwatendea wachezaji wetu wa ndani, kutotendea vizuri, kutowapa thamani yao kama unatakiwa kaka. Kagoma ukimchukua Kagoma, ukimchukua Xavi, kaka, ukimchukua Kagoma, ukimchukua Javier Mascherano, ukimchukua Kagoma, ukimchukua nani huyu ndugu yangu kocha Bayer Leverkusen sasa hivi nani huyu Alonso, eh? Unaona kabisa ni watu ambao wako sehemu moja. Yaani ni swala labda Kagoma yule leo angezaliwa kwa mfano Hispania. Leo hii Kagoma tungeimba jina lake. Tungesema kuna midfield imetokea duniani bora, imezaliwa Hispania, lakini kwa sababu imezaliwa Tanzania anachukua kawaida. Hebu tazama mwenyewe. Unajua mpira ni mchezo wa wazi kaka. Kila mtu anaona. Mpira sio mchezo mingine ambayo inajificha. Mpira mchezo wa hadharani. Kila mtu anaona, anaona uhalisia uliopo. Na angalia namna Kagoma anavyocheza. Na juzi, angalia juzi mechi ya juzi, eneo la katikati Kagoma lilichafua. Viungo wa Al Ahli Tripoli wakawa hawaonekani, kuna wakati wanajiuliza huu ni nani?
Haonekani kabisa.
Kagoma anachukua mali anakaba kwa chini, anasaidia na ndugu yangu Deborah Fernandez. So Deborah samani, Debra, so Deborah, Debra.
Debra.
Debra ni sisi tunavyotamka, ila kaka Simba timu kubwa, Simba bingwa, kuna wachezaji lazima majina yao yatakuwa makubwa zaidi.
Najikuta Faransa wana Simba.
Unapomzungumzia Deborah, so Deborah watu wanakosea. Huyu anaitwa Debra.
Debra Fernandez.
Debra Fernandez, nashukuru ndugu yangu. Akishikana na bwana ndugu yangu Kagoma, walifanya pale katikati, viungo wa Al Ahly wakawa wanajiuliza.
Al Ahli Tripoli kwamba wanajiuliza hao wanacheza wapi?
Wakapisha njia wapinzani wao. Pita pembeni kabisa.
Hao wakina nani? Mbona tujawahi kuwaona? Hebu tazama ubora waliofanya. Angalia Kagoma namna alivyocheza katika ile mechi. Anachukua mali anaweka pale, ana hai kubwa, ana ile hali ya kujiamini kwa kiasi kikubwa. Ni mchezaji ambaye unaona kabisa kama hahitaji kufundishika. Yeye mwenyewe tayari alipo ameshajifundisha, yani ameimarika zaidi. Yuko full package, hana haja kufundishika. Mchezaji ambao anafanya vizuri katika majukumu yake. Ndio maana hiyo inawapelekea Yanga mpaka sasa hizi bado kichwa kinawauma. Kila siku mikataba kwenye vyombo vya habari. Mbona mikataba mingine haitoi? Wanang'ang'ania mkataba wa Kagoma, inamaanisha ni lulu. Sio, unaelewa kaka? Ni lulu.
Wamepoteza kitu cha thamani.
Ni lulu, alafu na pia na umri wake ukiangalia unaona kabisa baada ya miaka miwili au mitatu tutakuwa tuna Kagoma ambaye Afrika nzima na Tanzania, dunia nzima wanamtambua kwa namna uwezo wake uliokuwa ni uwezo mkubwa zaidi kaka. Kagoma unamzungumzia miongoni mwa viungo wa katikati wa hali ya juu wenye uwezo mkubwa sana katika nchi yetu na ndani ya nchi yetu.
Mzanda, tuzungumzie mechi ya marudiano ambayo pengine pale katika dimba la Benjamin William Mkapa ikawa ndo kipimo sahihi, lakini pia ukawa ndo ufunguo wa kwenda kwenye hatua inayofuata, nazungumzia hatua ya makundi. Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa mna rekodi nzuri, huwa mnasema kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli mmekuwa mkipata matokeo. Sasa hivi wanakuja Al Ahli Tripoli mkiwa na mtaji wa mashabiki wa kutosha pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unaona Simba ikiendeleza ubabe na kuweza kupata matokeo kwenda katika hatua ya makundi katika msimu huu wa mwaka 2024-25 kwenye kombe la shirikisho.
Kaka, nikurudishe nyuma. Mchezo wa kwanza ulioisha juzi, Simba na Al Ahli Tripoli, baada ya kumalizika, mashabiki na baadhi ya wachezaji walikuwa wanahuzunika. Wewe unadhani kwa nini wanahuzunika?
Kwa nini?
Ni kwa sababu walikuwa wanajua kama mechi tumeshindwa kumaliza nyumbani, huko ugenini ni balaa. Unadhani kaka wafahamu kwamba Simba tunakuwaje hapa nyumbani?
Ndizo sababu za zile vurugu.
Vurugu zote zinaonyesha kwamba sisi hapa tumeshindwa, huko mbele tutaweza. Kwa sababu hujua kaka, tuongee uhalisia. Simba hapa Afrika hakuna timu ambayo inaogopeka kwenye mchezo wake wa nyumbani kama Simba Sports Club. Timu zote hapa, aje Al Ahly, Mamelodi, wote wanamuogopa Simba akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Ahli Tripoli, nani asiogope uwanja wa Mkapa?
Yasije akatokea Jwaneng.
Kaka, katika mechi 50 Simba walizocheza uwanja wa Mkapa ni mechi moja tu ambayo ndio na Galaxy ndio nani ameharibu, lakini mechi zingine imekuwaje?
Jwaneng.
Zote kaja Al Ahly hapa. Unazungumzia baba wa mpira Afrika, kafa hapa.
Kafa.
Na sio mara moja, kusema mara moja itakuwa bahati mbaya, hakuna.
Wydad kafa.
Kafa mara mbili na paka mara na kuendelea kaka, inamaanisha ni mtu ambaye Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tunakuwa kama sio Simba, tunakuwa kama majini. Sio, unaelewa kaka? Yaani tunakuwa na uwezo ambao tumepitiliza kipimo.
Mnabadilika.
Tunabadilika, wachezaji wana hali na morali ya kasi, na mashabiki tunavojaza uwanja tunazidi kuwafanya wachezaji wapate morali kubwa.
Kiingilio rafiki kwanza.
Kiingilio rafiki, hali ya hewa inaruhusu. Uwanja upo sehemu sahihi, uwanja mzuri.
Siku ya Jumapili mapumziko saa 10.
Siku ya Jumapili mapumziko mapema saa 10 jioni kaka, kweli ushindwe kwenda kuwashuhudia Simba Sports eh? Kweli Simba washindwe kufanya vizuri katika uwanja wao, wakati mtaji wa mashabiki wanao, morali ipo, kelele ipo, hali ya hewa inaruhusu kaka.
Kwa hiyo tutegemee full house.
Kaka, sio full house, sema full mkoba. Kuna house inaweza ikajaa, sema full mkoba au full daladala, kwa sababu full house inaweza ikajaa, ila full dadada, ushakusikia daladala imejaa kaka?
Haijai.
Daladala haijai inamaanisha full daladala, yani mzigo unajaa mpaka pomoni. Si unanielewa kaka? Yani hiyo full daladala, sio full house.
Mkapa ni full.
House inajaa, nyumba inajaa. Ushakusikia daladala imejaa? Mtakata kwenye machini kwenye matairi huko, lakini mtafika. Ina maana hata hiyo kesho kutwa hapo Jumapili, mechi kati ya Al Ahli Tripoli na Simba marudiano, uwanja utafurika. Tutaonesha wale Al Ahli Tripoli namna gani ya kujaza uwanja. Wao wamejaza, kuna makelele, sisi tutaujaza kwa nderemo na vifijo. Tofauti kati ya makelele na nderemo na vifijo. Sisi ndio mabingwa wa hapa Afrika. Simba Sports Club mabingwa wa Afrika Mashariki. Sio, unanielewa kaka? Hao wengine watu wanakuja, hawa Ifakara Group ni timu ambayo wanajifunza kupitia Simba Sports Club, kuanzia kujaza uwanja, kuanzia kucheza namna gani ya kucheza katika mashindano ya kimataifa, wanajifunza kupitia Simba Sports Club. Simba tuna vingi vya kuwafundisha Ifakara Group ambayo ni Yanga Sports Club. Umeona bwana?
Kwa nini umewaita Ifakara?
Ifakara ni sehemu ambayo inaongoza kwa ulimaji wa mpunga kaka. Ehe, si unanielewa? Inaongoza kwa ulimaji wa mpunga kaka Ifakara. Ina maana kama ni sehemu inaongoza kwa ulimaji wa mpunga, na timu ya Yanga Sports Club makao makuu yao yako wapi?
Hapo Jangwani.
Jangwani. Jangwani pembeni kuna nini? Kuna mto.
Na sehemu ambayo ina mto sehemu yenye maji maji inaongoza kwa ulimaji wa nini? Wa mpunga. Si unaelewa? Ile ni Ifakara Group. So taasisi ile ni kile ni kikundi kidogo tu cha watu wanajihusisha na ulimaji wa mpunga ambao wameamua sasa hivi kujikita kwenye soka. Si unaelewa kaka? Unaelewa ndugu yangu?
Unawadharau wapinzani.
Sijawadharau, na nazungumzia uhalisia. Sijawadharau, nazungumzia ule uhalisia wa mambo kwamba Ifakara Group ni sehemu ambayo inahusika na ulimaji wa mpunga, ni sehemu ambayo kuna maji maji mengi kwa ajili ya kulima mpunga, na ndugu zetu wamejenga makao makuu yao katika mto Msimbazi. Ni sehemu ambayo kuna maji maji mengi. Ina maana wao pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kunufaisha taifa letu kwa ujumla, kwa hasa kwenye swala zima ulimaji wa mpunga. Kwa mimi nani ndugu yangu nisiunge mikono jitihada za ndugu zangu Ifakara Group kwenye kuisaidia nchi hii katika sekta nzima ya kula namna gani? Umeelewa ndugu yangu nadhani.
Lakini mpinzani wako ambao unamuita Ifakara Group, Young Africans walikuwa ugenini wakapata ushindi wa goli 1-0, wana mtaji wa goli la ugenini. Wanarudi wakitumia uwanja wa Amani Zanzibar pale kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta tiketi ya kuelekea katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuwazungumzie hawa. Je, nafasi ipo au unaonaje?
Kaka, wewe mwenyewe sote ni mashuhuda. Yanga wamepangiwa na timu la haula la kuwata. Si unanielewa? Yaani timu ambayo sio timu zile ambazo babe au kongwe ambazo zinatambulika katika Afrika hii. Wamepangiwa na timu ambayo ya kawaida. CB ni timu ya kawaida. Ukitaka kujua kama timu ya kawaida, hata mechi zao zenyewe hazipatikani. Tafuta sasa hivi kaka, usipate mechi zao. Ina maana usipati.
Kigugo uzipate.
Kwa nini unadhani usipate? Ni timu ya kawaida. Si unaelewa?
Timu ndogo.
Timu ndogo, lakini tazama mchezo wao. Yanga wamecheza mchezo wao na CB, wameshinda kwa ushindi wa goli 1-0. Sawa. Lakini Simba tumetoa sare na Al Ahli Tripoli, lakini angalau tofauti. Simba tuna furaha, Yanga hawana furaha. Unadhani ni kwa nini hawana furaha?
Hawajazoea kushinda goli moja, wamezoea kushinda magoli 5 kwenda juu.
Hapana, hiyo sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni kwamba wale mabwana wameshinda goli moja kwa timu ambayo ni dhaifu, na pia wameona kabisa hawajacheza vizuri. Je, wakikutana na timu ambayo ni imeimarika katika kila sehemu, watapata matokeo kweli? Ndio kinachofanya wenyewe wajisikie vibaya. Al Ahli Tripoli ni timu kubwa, imefanya usajili mkubwa. Sio, unanielewa kaka?
Uwekezaji mkubwa.
Uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo Simba kutoka nao sasa katika ardhi ya nyumbani imewapelekea hata wenyewe Yanga kuogopa, kushtuka. Sio, unanielewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Kuwapelekea na samahani sana kutaja jina Yanga. Kuwapelekea Ifakara Group kushtuka. Sio, unanielewa kwamba kuona bwana, ina maana Simba na Al Ahly bila bila sare. Tena kwa ugeni. Sisi na hawa ambao la haula la kuwata tumetoka nao 1-0. Je, ikitokea bahati mbaya makundi yakachanganywa changanywa, Ikatokea bahati mbaya la haula Mungu sio Asmani akatokea tukakutanisha tu pu mara sherehe zikabadilika kwamba Simba na Yanga wakutane hata mchezo wa kirafiki tu. Watakufa Simba, watakufa Yanga goli nyingi.
Si Oktoba mnakutana?
Tunakutana Oktoba, sio mbali. Mimi natamani hata leo NBC, muona bwana, ligi yetu ya NBC itafute hata kamchezo tukaisani kadogo tu. Najua itakuwa nje ya ratiba zetu. Itakuwa nje ya ratiba zetu. Lakini natamani maoni kaka. Najua sio sheria wala taratibu. Ila maoni yangu natamani tutafute hata kamchezo kadogo tu.
Unawatamani wapinzani kwa hiyo.
Ifakara Group natamani hata mchezo mdogo tu. Tufanye hata usiku wa manane, mashabiki hakuna, waandishi wa habari hakuna. Tutafanya asili, sisi washabiki wa Simba tunakaba. Sio, unaelewa? Tutafanya hata asili tucheze saa 8 usiku na Yanga ili tuoneshe namna gani ya kucheza mpira, namna gani vijana wanacheza mpira, namna gani vijana wanapaswa kucheza mpira. Sio, unanielewa kaka? Umeona? Kwa hiyo natamani leo si Yanga tuwafundishe namna gani kucheza mpira. Wameshinda goli moja lakini hawana furaha na amani katika mioyo yao. Sisi tumetoka sare bila bila, tuna furaha kwa sababu tumeona namna gani tulivyocheza. Na nikupe siri moja. Afrika nzima mabingwa siku zote. Sio, unaelewa kaka? Mabingwa kwenye haya mashindano ya kimataifa wana namna yao jinsi wanavyocheza. Sio, nikueleweshe ndugu yangu.
Nipe kodi, nipe kodi.
Simba na Al Ahly. Al Ahly alipokuja nyumbani alichezaje? Alicheza mchezo wa kudefense.
Kwa kujilinda.
Akihitaji alama 3 au hata sare. Sawa? Akihitaji zaidi kwamba ushindi wake nyumbani kwake tutamnufaisha kuvuka kiwango kingine. Lakini timu kubwa duniani au timu kubwa hapa Afrika zinapoenda ugenini zinacheza mfumo wa kujilinda. Wanahitaji alama moja tu ili wanaporudi nyumbani waonyeshe sasa wale watu waliocheza nao kwamba sisi ni wakina nani, wachukua alama zao zote 3. Si unaelewa ndugu yangu? Kwa hata sisi Simba tumecheza kama mabingwa. Si unaelewa ndugu yangu?
Pengine tutategemea kiwango cha Simba ambacho ilionyesha kule ugenini Wakija katika uwanja nyumbani wakiwa na faida ya mashabiki, kikawa imara na kikaongezeka zaidi ya kile.
Kaka, nikuibie siri. Baada ya ule mchezo, mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, sawa, wamekaa chini wakaanza kuchambua ule mchezo. Si unanielewa?
Wapi kuna makosa?
Wapi kuna makosa, sehemu gani pa kurekebisha. Wakaapa kwa miungu yote kwamba mechi ya tarehe ya kesho kutwa Jumapili ndio itakaoonyesha kwamba wala Al Ahli Tripoli wameshindwa vipi kutumia uwanja wao wa nyumbani. Sisi ndio tutawafundisha Al Ahli Tripoli kwamba namna gani ya kutumia uwanja wenu wa nyumbani, na sio mwingine ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kuahidi siku ya Jumapili utashuhudia kandanda safi na mabao mengi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki, lakini pia kwa viongozi na wachezaji wa Simba.
Neno kwa mashabiki wenzangu kwamba tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi hii bora kabisa, mechi nzuri, mechi yenye ufundi wa hali ya juu ambao mechi itahusisha Simba na Al Ahli Tripoli. Tushuhudie kwa wingi. Uwezo wetu wa kujaza ule uwanja ndio utapelekea wachezaji kuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo cha msingi tujaze uwanja kwa wingi, tujitokeze wengi zaidi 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 ili kuwasababisha morali wachezaji wetu. Ila
Kwa mashabiki na wachezaji, kwa wachezaji
kwa wachezaji jambo la kuambia kwamba wasituangushe. Wasituangushe.
mnahitaji ushindi
Tunahitaji ushindi, na sio ushindi kaka. Ushindi hata Yanga alivyoshinda 1-0 ulikuwa ni ushindi, lakini tunahitaji ushindi wa kibabe. Si unanielewa?
na raha.
Na raha. Na sisi Simba sio wageni wa vitu hivyo. Tushampiga Oloya 7 kaka. Si unanielewa? Ule ushindi wa kibabe. Si unanielewa ndugu yangu? Washakufa watu wa maana hapa taifa. Si unanielewa kaka? Al Ahli Tripoli nani kaka? Nani asifungwe hapa? Wachezaji naomba msituangushe. Mlichokionyesha kule naomba mkionyeshe mara 10 yake ili tuwazibe mdomo wa Ifakara Group, waache kuongea maneno maneno, tuonyeshe sisi ni mabingwa na sisi ndio watu wa mfano wa kuigwa katika nchi hii kaka.
Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii unaweza ukanifuata, ukanifollow Instagram natumia Mziwanda au Big Boy Tafa. Pia unaweza ukaja TikTok ukanikuta kwa Big Boy au pia unaweza kukuta kwa Mziwanda Accessory. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.